Mtazamaji hujambo, na natumai kwamba pale ulipo hali shwari. Jumamosi nyingine tena Mwenyezi Mungu ashajalia. Tarehe ngapi hivi? Tarehe 3 mwezi wa Julai mwaka 2021.
Mbili.
Bila shaka kipindi ukienzicho cha Ngware kihewani. Baada ya taarifa za West TV jioni, kama kawaida, hapa ni siasa, ugatuzi, maendeleo. Kwa juma la tatu sasa niko katika kaunti ya Kakamega. Nazungumza na viongozi ambao bila shaka huenda wakawa hawajachaguliwa moja kwa moja sasa hivi, lakini wana azma za kisiasa na vile vile kando na hilo wana usemi katika jamii kuhusiana na swala hili au swala lile jingine, mtazamaji. Na labda kabla nisonge zaidi nikukumbushe kwamba kipindi hiki tunakiandalia hapa Rock Gardens, Milimani Gardens, Bungoma. Maeneo ya Musikoma, mandhari mazuri kama unavyoangalia hapa, kuna miti mizuri tu ya kiasili na vile vile bila shaka wanaokula wanakula, wanaoburudika wanaburudika, na bila shaka maeneo mazuri tu ya kuweza kutulia tulia pamoja na familia, jamaa, ndugu na marafiki na wale unaowaenzi. Bila shaka tunasema asante kwao kutupa nafasi kuweza kuandaa kipindi hiki kutokea maeneo haya. Naitwa Dalmus Sakali, Kelvin Kibet, Hiran Mugaisi ndio wazalishaji wa kipindi hiki upande ule wa pili, na vile vile shukran Mesha Kobonyo ambaye ndio mwanahabari wetu maeneo ya ambayo bila shaka mgeni anatokea. Mgeni wetu hii leo anaitwa Thomas. Wengi wanamfahamu kama Maseno. Atakuwa anajitambulisha muda mchache kutoka sasa. Anatoka katika wadi ya Marama Central kule Butere, Kakamega. Bila shaka yuko nasi kuangazia masuala tofauti na vile vile ni mchungaji. Kwa hivyo tukifika mahali uone tunasema Waefeso wanasema Wakorintho, unaelewa kwamba yeye ni mchungaji.
Asante,
Karibu sana rafiki yangu katika kipindi hiki. Vipi mweshi?
asante sana.
Labda a brief introduction.
Nataka kushukuru watazamaji wa kipindi hiki ambacho nimekuwa ni mara ya kwanza kukikalia mandhari haya ambayo nimesikia ni mandhari mazuri.
Yes. Yes.
Kwa majina yangu naitwa Thomas Wanga Ochuongo, jina ambalo limejulikana ni la Maseno kama la kisiasa, na haswa natoka eneo la Butere, village ya Ibati, Marama Central Ward, ambayo ndiyo ward ambayo ninataka kuiwania 2022, na nataka kuhakikishia wananchi wa Marama Central ni kwamba mimi nipo 2022, msiwe na wasiwasi. Kijana wenu ambaye ni mchapakazi, sio ni kijana ambaye mnamuelewa vizuri, ni mchapakazi. Yes.
Labda historia fupi, umezaliwa wapi, umelelewa wapi, labda umesomea wapi? Kwa ufupi kwa faida ya mtazamaji.
Nimezaliwa Butere, kijiji inaitwa Ibati, na kwa hususan nimezaliwa kwa familia ya watu tisa, mimi mtoto wa mwisho katika hiyo familia. Babangu akiwa ni jia aliaga, naitwa Maseno Lubanga, na masomo yangu nimeanzia shule ya primary Shirembe Primary School mwaka wa 80. Nikamaliza masomo yangu mwaka wa 89 ya darasa la 8, nikaelekea kwa kidato ya kwanza ambapo nilianza kwa hali ambayo si nzuri. Nilianzisha mwenyewe masomo ya sekondari mwenyewe nikiwa mjini Nairobi. Nilisoma kwa part time na nikaweza kuingia kwa shule ya Don Bosco Secondary School. Hiyo hapo ndio nilimalizia form 4 yangu, na hata kwa sasa hivi ninaelekea na masomo yangu, nikaingia kwa idara ya ujenzi. Nimekuwa pale nikafanya diploma yangu ya Building and Construction 202, na sasa hivi ninaendelea na masomo ya the higher diploma ambayo ni ya development community.
Unapozungumzia masomo, bila shaka swala la digrii ni swala ambalo limeweza kujaa katika siasa za hapa nchini kwa muda sasa, kuhusiana na ipo haja kwa viongozi mbalimbali kuwa na kiwango fulani cha elimu, na katika muktadha huu digrii, bila shaka nitakuwa nazungumza naye kuhusiana na hilo, lakini labda nikurejeshe pale Marama Central, unaweza ukasema ni changamoto gani hii kuu ambayo unahisi kwamba inakumba wana Marama Central, ambaye labda ndio inakuchochea sana unataka kuingia katika bunge la kaunti ya Kakamega?
Ndugu yangu, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Changamoto kwa Marama Central ni nyingi sana, na kile kilinitia moyo na kutaka kuingia kusaidia wana Marama Central ama ward mahali ninatoka, ufukara ni mwingi sana, na nilionelea kwamba ninafaa kuenda kuwa sauti yao katika hiyo bunge la kaunti ya Kakamega. Kura ambazo zilizopita 2017 nilikuwa kwa hiyo na nikiwa mgombea wa independent, na niliibuka kukua ya kwamba nimeibuka kuwa wa pili, na haswa sikukomea pale kufanya maendeleo. Nataka kuambia kwamba maendeleo yale nimefanya Marama Central ni mengi sana, na wananchi wenyewe wanajua, na hata wakiwa wanaweza kuulizwa mahali popote walipo wanajua. Nimenunulia shule za Marama Central ambapo niko na shule 18 za public schools kuanzia mwaka wa 2018. Baada ya kura kupigwa, watoto wote wale walikuwa wanaingia darasa la kwanza kwa kila shule niliwavalisha uniform pasipo kujali ni wangapi, na nimefanya hivyo mwaka wa 2018 na mwaka wa 2019. 2020 nilikuwa nimenuia kuendelea na uniform na corona ikaingia. Bado niko na nuia kuendelea kuwanunulia watoto hawa, na hata haswa wacha uniform peke yake, food program ya shule nimelisha hizo shule zote 18 kwa hizo miaka zote mbili. Watoto wale walikuwa wanafanya mtihani wa darasa la 8 2018, 2019, hata 2020 juzi walifanya nimelisha chakula. Food program niliinitiate kwa shule zote za Marama Central. Na hata wacha hivyo, nimelipia watoto kadhaa ambao siwezi kuwahesabu ni wangapi school fees kufikia secondary, university, na hata mpaka saa hii watoto wote shule ndogo hizi primary nimelipia watoto wengi sana school fees. So ni sababu ya kushikana na mzazi na mwananchi ambaye hajiwezi, na ninajua ya kwamba viongozi mahali popote walipo, hata wale ambao wako kwa viti wakati huu, wanataka waige mfano, sababu kukua kiongozi si kuenda kukaa na kuacha aliyekupigia kura akihangaika.
Haya yote unayofanya kwa hazina gani? Kwa sababu wewe una NGCDF, hauna Ward Fund, hauna Women Empowerment hii ya kina mama, hauna hazina yote ile. Haya mambo yote ambayo unayataja unayafanya kwa hazina gani?
Nafikiri nikizungumzia kwa hazina, unajua nimekuambia wanasiasa hawajali mtu yeyote ambaye hajiwezi. Nataka kusema hivyo, mimi sio mwanasiasa, mimi ni mwanabiashara na nimetoa rasilimali zangu kwa ile kazi ambayo nafanya. Mimi ni mjenzi, na umesikia nikisema nilifanya niko na diploma in building construction. Niko na kampuni zangu mbili ambazo zinafanya construction. So kwa kile kidogo ninapata, ninajua ya kwamba ninarudi nyumbani. It's an helping community, giving back to the community. Lakini waheshimiwa wengi sana ukiwaambia ku give back to the community hawaoni. Wanaona wajenge manyumba, wakuwe na magari mazuri na watembee, na maybe wengine hata wajiongeze wanawake.
Yes.
Tuzungumzie safari yako ya kuingia katika siasa. Mbona ukaamulia kuwa mgombeaji huru katika uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2017?
Ndio sababu yangu ya kuwa mgombea huru ni haya mambo ambayo unaona kama kukua kwa party. Nataka kupatia mfano ambayo nimejaribu kueleza wananchi wote, nikawaambia sababu gani mimi nataka kwenda mgombea huru. Sababu ni lazima nikuwe mtu ambaye ninafuata sheria, na niliangalia kile ambacho nimepewa na Mungu ya kusaidia my community. Nitakapoingia kwa chama nitahitajika kukuwa loyal with my party, with my party leader. So sitakuwa free na ku-engage na yule mtoto ambaye hana uniform. Sitakuwa free kuengage na yule mzazi ambaye hana nyumba. Nimesahau kuambia nimejenga mito, hata kuna mto ambaye ninajenga saa hii.
Daraja eh?
Hapana, mto wa kukunywa maji, wa kuteka maji.
Kisima tuseme.
Si kisima, ni mahali ambapo walikuwa wanatega na ile bakuli, lakini sasa hivi maybe siku tatu nne zinazokuja nitaenda kufungua hiyo mto ambayo watu walikuwa wanahangaika.
Oh, ha, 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 ha.
So swali lako ni kwamba siwezi kufanya hiyo nikiwa kwa party, sababu party ni lazima utafuatana na maadili na sheria ambazo zimeandamana na party. Huwezi kutoka uende usaidie hata yule ambaye ameangukiwa na nyumba, itabidi ufuatane na maadili ya party. So sababu ya mimi kukua huru ni kwamba kile ambacho niko nayo, niko na pesa ambazo naweza jengea ndugu yule ambaye nyumba imeanguka, mama yule ambaye amewachwa mjane, ninaenda direct kumsaidia sababu sina kizuizi chochote, sina mtu yeyote ataniuliza swali, my party leader hataniuliza swali, chama changu hakitaniuliza kwa nini ninafanya hivi na sijawajulisha. Secretariat hakuna mtu. Mimi nimejitolea kama mwana wa Marama Central, kijana ambaye amezaliwa pale, ninajua shida ya pale.
Unaweza kusema kugombea kiti hicho ukiwa mgombeaji huru, was it a challenge? Ilikuja na changamoto zake, kwa sababu watu wengi watakwambia chama, labda kutokana na ufadhili kidogo kutoka kwa chama na vile vile ile nembo. Wakati mwingine unaona kwamba wakati wewe ni mwanachama wa chama fulani, unapogombea kiti labda party leader atakuja pale. Kuna baadhi ya party leaders unasikia akiinua mkono aseme tosha, imeisha hiyo, ushashinda kiti. Unaweza ukasema kwamba kugombea kiti hiki 2017 ukiwa mgombeaji huru ilikuwa ni changamoto?
Haswa mimi sikupata changamoto yoyote sababu nilikuwa nimejitolea mimi mwenyewe na rasilimali zangu. Na wacha nikwambie ndugu yangu, unajua kupenda kuwekelewa mkono si jambo nzuri. Toka kama mwanaume, enda pigana na watu pale nje, na nilipigana na wanaume kwa kiwanja na tukamenyana na nikawashinda wengine ambayo walikuweko kitambo. So sikuona changamoto yoyote. Kile niliona ni kwamba nataka kushikana na mwananchi. Sitaki kuambia mwananchi nipatie kura niende nikuletee, bali wacha nifanye, ukinipa kura utajua nitafanya mengi. So nilianza kufanya maendeleo before niende kule, na mpaka sasa ninaendelea, na wananchi wenyewe wa Marama Central wanaelewa.
Kwa tathmini yako, mbona hukushinda kiti hicho?
Changamoto ambazo niliangalia nikaona ya kwamba wengi nilisikia wakisema ya kwamba amekuja mara ya kwanza, wacha tupatie yule ambaye alijaribu na akaanguka mara ya pili. So ninaweza kusema ya kwamba hiyo ndio dhana ya wana Marama Central walikuwa nayo, ama wananchi wengi wako nayo. Wanataka kupatia mtu yule alianza na kafeli kidogo na tena warudie mara nyingine. So wakati huu
Kwa hivyo natumaini kwamba sasa watatumia hiyo hiyo kukupitisha kwamba huyu naye pia alikuja akafeli, sasa saa hizi tumpatie kiti.
na mimi no, na mimi sitaki watumie hiyo dhana. Nataka waangalie maadili, waangalie maendeleo ambayo ninawafanyia, wasiangalie hiyo. Mimi kwangu wasikuja kwamba nilianguka. Mimi sikuanguka, na niliwaambia, hata nasema kwa siku ya leo, sikuanguka kura, sababu wale walianguka kura ni wale ambayo hawafanyii wananchi kazi hata paka siku ya leo. Hawasomeshei watoto, hawalipi hata school fees. Saa hii watoto wanaenda class 8. Niko kwa deski yangu, niko na watoto 120 wa primary, wale wanaenda class form 1, and I'm going to facilitate to them whatever I'll have.
Kutoa wanasema ni moyo, si Lazima uingie katika siasa.
Yes.
Hivi mbona unataka hiki kiti cha uwakilishi wadi? I mean, kiti ambacho kina stress zake, mara sijui kule bungeni sijui kumefanyikaje, mara mvutane sijui na nani. Hivi kama umekuwa ukifanya haya yote na wewe si mwakilishi wadi, why do you really need this seat?
Yes. Okay. Nahitaji hii kiti sababu wengi wanataka kujua, sababu kuna vitu ambazo serikali ambayo inafaa kupeana, na ukitaka hizo vitu serikali ipeane kwa eneo lako, ni lazima ukue kwa serikali ama ukue kwa upinzani, either two. So kwa njia ile ya kwenda kwa serikali, kufikia ile serikali kuambia this is the right thing for my people, inanibidi. Lakini kama ingelikuwa ni kukaa na kujua ya kwamba ni kusaidia wananchi wako, mimi nimetosheka.
Kuna tatizo moja ambalo siku zote mimi wauliza wageni ambao unakuwa nao katika kipindi hiki, swala la umaskini. Na ulianza nalo mwenyewe ukasema kwamba changamoto kuu ambayo inawakumba wana Marama Central ni swala la umaskini.
Yes. Yes.
Na swali hili nakuuliza kijumla, dawa ya umaskini ni gani katika jamii zetu, hasa zaidi katika eneo hili la magharibi, kwa sababu ni changamoto kubwa ambayo inatukumba.
Yes.
Huwezi ukalinganisha na baadhi ya maeneo. Kwa mfano, unaona watu wana umoja, wanajizatiti, wamejiimarisha kidogo. Huku kwetu kidogo changamoto ya umaskini ni changamoto kubwa kweli kweli, na tunaona hata yanayofanyika na kampuni zetu ambazo labda zilikuwa ndo kiinua uchumi katika eneo hili. Kwa maoni yako, unahisi dawa ya umaskini ni gani?
Hiyo ni dawa ya umaskini, ni jibu lako ni rahisi. Dawa ya umaskini ni masomo. Unapoelimisha mtoto, usaidie mtoto asome, afike kwa darasa la 8, aende form 4, tayari huyo mtoto amepata elimu ambayo itamfaidi kupata ajira yake. Sasa hiyo ni simple, na hiyo ndio viongozi wengi hawataki kufanyia wananchi wao wakiwa wamechaguliwa. Dawa ya umaskini ni masomo. Ukitaka kuwa tajiri lazima upate masomo. Ndiyo najua ya kwamba kuna wengine wanapata utajiri ama wanakuwa matajiri wakiwa maybe wana inherit ya familia, ni ya ukoo. But umaskini ile ambayo ni umaskini kweli ambayo unahitaji kutolewa ama kutokuwa katika jamii ni mtoto asome.
Viongozi wetu wamefanya vya kutosha katika kukabiliana na umaskini? Kwa sababu tumeona mipango mingi tu, hazina ya ustawishaji eneo bunge siku hizi ni kama ni basari tu. Tunaona fedha nyingi zinawekwa sana katika elimu, kutoa basari, kutoa ufadhili wa masomo mashirika mbalimbali, benki kwa mfano Wings to Fly, tunaona benki ya KCB, takriban taasisi zote sasa zinatilia mkazo swala zima la elimu, lakini bado swala la umaskini swala ambalo linaendelea kututatiza na kutuzonga. Unahisi kwamba the current leadership kijumla katika eneo hili la magharibi umekuwa ukijaribu katika kukabiliana na swala hili la umaskini?
Wacha nikwambie, swala la umaskini, najua watu wengi sana, benki, umesema benki zimekutokelezea na mbinu mingi sana za kupigana na hiyo umaskini. Umaskini inapiganwa na wale watu ambao tayari hawajalelewa kwa umaskini. Huwezi kupigana na kitu ambacho wewe hauja experience. Ndiposa unaona umaskini unaendelea. Ni lazima ukipigana na kitu uwe wewe mwenyewe ulitoka wapi. Ujiulize wewe mwenyewe ulianzia wapi. Je, ulilala kwa gunia? Ndio kesho yake kwa kuja ukalala kwa mattress? Nataka wale watu wanapewa hiyo fadhili za kufadhili watu. Ninataka kukuambia ya kwamba wale wanaopigana na umaskini hawajakuwa maskini hata siku moja. Familia zao zimekuwa familia ambazo hazijaona umaskini. Kama mimi haswa, mimi familia nimezaliwa ni historia ndefu ambayo hutaamini ya kwamba ningelitokelezea kukua kiwango ambayo niko sahi.
Na nikitaka kupigana na hii umaskini, najua ni nini ilifanya mimi nikafika mahali niliko hapa saa hii. Mimi sijaandikwa kwa ofisi kuandika kalamu. Nimetoka nikitoka, na mimi nafanya kazi ya mijengo. Kazi ya mjengo watu wengi wanadharau, lakini hiyo ndio inafanya ninaweza saidia community mzima.
Vijana wengi wanadharau sana kazi hiyo ya mjengo, unawaambiaje?
Nataka kuambia kazi ya mjengo ni kama kazi ingine kawaida, na hakuna kazi ambayo inalipa kama ya mjengo. Na kazi ya mjengo ndio imenifanya mimi nikiwa najulikana hivi sasa. Nataka kuhakikishia kwamba saa hii ninakula, hata nyumba ile nakaa, gari ile naendesha ni kutoka kwa mjengo. Sijaenda kwa ofisi. Nilianza mjengo, nikajisomeshea kwa mjengo, na ninaendelea kwa mjengo na nakula kwa mjengo.
Lakini pia una sadaka ya
Hayo maswala tutakuja kujua wapi imeingilia kwa mambo ya kanisa.
Na mtazamaji, bingwa hapa anaitwa Thomas Wanga kutoka Marama Central kule Butere, Kakamega. Bila shaka tuko naye hapa katika kipindi hiki cha Ngware, masuala mbalimbali tunayazungumzia, lakini masuala matatu makuu kule Marama Central, hali ikoje? Tumeangazia hilo, na vilevile kuna siasa za degree ambazo bila shaka zinaendelea kuzungumziwa na kuangaziwa kweli kweli. Tuzungumzie siasa za degree. Wewe sasa hivi unasomea higher diploma. Mwanzo unasemaje? Msimamo wako ni upi kuhusiana na mchakato huu? Awali ilikuwa kwamba swala lile liweze kuanza kutekelezwa, baadaye ikawa ni mjadala ukaweza kuahirishwa na tena ukaahirishwa, lakini sasa vile vile ni mjadala ambao unazungumziwa, and the discussion right now is not even kuhusiana na utekelezaji. Kumeibuka sasa mjadala tofauti kwamba swala hilo lifutwe kabisa, isiwe ni swala la kuahirisha kama ilivyokuwa pale nyuma. Unahisi kwamba ni muhimu, tuachane na degree, unahisi kwamba elimu ni muhimu kwa kiongozi hasa zaidi katika ulingo wa siasa?
Nataka kusema ya kwamba elimu ni nzuri kwa kiongozi, isiwekwe kiwango, sababu uongozi unatoka kwa Mungu. Hata unaona viongozi wote wanapo hii siasa, utaona kanisa zetu zitajaa, sababu watakuja wanataka baraka, wanataka kuombewa. Uongozi yeyote unatoka kwa Mungu. Na kwa masomo umesema tusiguze mambo ya degree. Nataka kukuambia kwamba it's not about degree, it is about what you can do to your community. Mimi saa hii nimefanya hii yote, yale ambayo nimeeleza yote nimefanya. Je, inahitaji degree? Watoto wale ambayo nimefadhili kwenda university wamegraduate last year. Mimi nikiwa mmoja nikaenda kushuhudia watoto hawa. Sikujua familia zao background, lakini nilifacilitate full parallel na whatever they needed. Na wali graduate. Mimi nilikuwa wa degree. This is things does not mean lazima ukuwe na degree. It is what you can do kwa community yako.
Unajua, swali hilo naliuliza wakati ambapo majukumu ya mwakilishi wadi sawa na mbunge ni matatu: oversight, legislation and representation. Tuangazie swala kwa mfano la legislation. Tunazungumzia document after document, tunazungumzia masuala ya katiba, tunazungumzia mtu anayejua kuzungumza na vilevile kuandika, kusoma na kuandika na kadhalika. Kumekuwa na hili swala la kila wakati takwimu zikitolewa, and you know Kenyans katika mitandao ya jamii tumekuwa tukishuhudia baadhi ya wabunge wakitengenezewa they call memes ama memes hapa na pale, magavana ambao labda kisomo chao kimekuwa kikionekana kutiliwa shaka na kadhalika. Kwa hivyo ni swala la do you really think mtu anaweza akatekeleza wajibu wake wa oversight, representation na legislation akiwa kwa mfano hana kiwango fulani cha elimu, hana kwa mfano elimu zaidi ya kidato cha nne? Unahisi kwamba ni kitu ambacho kinawezekana?
Hii inawezekana. Sababu ya kuwezekana ni kwamba huwezi kuwa umefika form 4 na hujui kuandika. Huwezi kuwa umefika class 8 na hujui kuandika, hujui kuongea. Na kama wewe uko na uongozi ndani mwako na unaweza ongoza, hiyo ni jambo ambalo haliwezi tilia shaka hata kidogo.
Nataka kurudisha nyuma kidogo. Ni hili swala ambalo limezungumza, lakini limekuwa ni swala kubwa sana kwa watu wengine ambao wana panic, wako na mshtuko ya kwamba sasa tutafanyaje na sisi hatuna masomo. 16th century back, 16th century, 17th century, leadership were there. The governments were running. Degrees were not there. Nataka kuniambia that at then the government ilikuwa imefail? Haikufail. Everything was running. But right now ile kitu inatafutwa ni kwamba unaweza kukula. This is what is happening right now. And yule mtu anaweza kukula ni yule mtu ako na degree.
Come on, Mheshimiwa. I mean, you want us to go back to the 15th, 16th and 17th century?
Yes. Of course you need to have an history.
Because let's look at hata wale waliokuwa wakisimamia taasisi mbalimbali kwa mfano. Sasa hivi tunapozungumza tunazungumzia ulimwengu mpya, mambo tofauti, teknolojia mpya, miundombinu mpya, hali tofauti za kufanya mambo. Sasa hivi kuna kuandika, of course those days hakukuwa na kusoma na kuandika. So you can't really compare those centuries. I'm just thinking you are overthinking wakati unaturudisha kule at the 16th and 17th and 15th century.
And no, and what I'm trying to say, when people, watu wana press on kusema ya kwamba degree and diploma and all that, do they remember where they come from? Where they started? What is their base? Foundation yao ni nini? You see, hata wewe uko, tuko na wazazi. Uko na wazazi, babu, kizazi kile kingine. Were they fools to have you alive today? No. Even your father hajafikia degree, but wewe umefika degree. Unataka kuniambia baba is no,
Wewe unajuaje babangu hana degree?
no, you see.
Tuzungumzie swala hilo kwa njia tofauti kidogo. Kuna wale wanahisi kwamba viwango vya elimu viwepo, kwa sababu unajua wakati huu tukizungumza rais, kuna kigezo cha degree kwa rais, na kuna wale wanasema kwamba unaposema kwamba kiongozi ni hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu, does it change when you talk about other institutions? For example, watu ambao wanaongoza parastatals, why can't we now say okay, uwanja wote, ofisi yote, unataka kuwa hata mwanahabari, uwanja uko huru, tuchezee tu kwa hekima ya Mungu. Wewe kuja na hekima yako ya Mungu tukupee kazi. Why should it change now? Because tunapozungumzia mambo mengine inakuwa tofauti, lakini wanasiasa are saying no, sisi ni watu wa hekima ya Mungu.
No. Elimu lazima mtu akuwe nayo. Nimesema ya kwamba that is the answer to the poverty. Mtoto asome, umaskini tutaondoa. But watu wanakimbilia hii masomo kuiweka kiwango kudunisha wengine ambao wangekuwa na kipawa cha kuongoza, wanaigandamiza chini. So tusikuwe na hiyo kitu, tusimame na lazima wakuwe na hii ndio hii ifanyike. And that is where the corruption starts. Hapo ndio ufisadi unaingilia. Because huyu hakuwa na tena hii nataka kuambia, hii ndio inaleta sasa fulani hawezi kukua pale sababu hana hii discrimination. And that is hiyo nchi haiwezi endelea.
Kwa hivyo wananchi waachiwe waamue.
That's why I say in our constitution, the Article 1 says what? The sovereignty powers are in the people.
Asante mtazamaji, anaitwa Thomas Wanga, mwanasiasa kutoka Marama Central. Asante mheshimiwa kutenga nafasi kuwa nasi. Naomba tuelekee mapumzikoni, tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia masuala zaidi, hasa zaidi ya uchumi wa eneo hili la magharibi. Apparently nothing is working economically, nothing is working. Atakuwa anazungumzia Marama Central, maybe Marama Central there is something that is working. Tutakuwa tunazungumzia kwa mfano Mumias Sugar, hali ilivyo sasa, what should we do? Mwananchi sasa afanyeje? Kuna wale wananchi ambao walikuwa washategemea miwa kweli kweli, na wanajua kwamba miwa ndo lishe, ndo riziki, ndo mustakabali wao. Sasa hali inaonekana kuwa tofauti kidogo, na vile vile nitakuwa nataka niambie kitu. Yeye ni mchungaji, hivi siasa na kanisa hivi siaendelee kuhubiria tu wana kondoo kanisani? Bila shaka endelea kutazama, zidi kuwa nami. Naitwa Dalmus Sakali, endelea kuwa nasi.